Kama tukiangalia vizuri, zamani sana tulikuwa ndani ya East African Community. Tunaangalia hata ushuru, hata port, tulikuwa nafanya kazi tunaita nini, single custom territory. Ni ile itu ilikuwa inapangiwa kwa East African Community, na sisi tulikuwa ndani tunafanyia ile kazi. Watu wanapeleka mzigo Kongo, wanapeleka hivi, chote tulikuwa tunafanya pamoja, lakini kilibaki tu ni political ituitika sema mnakuwa tu ndani kabisa. Sasa tunaingia ndani, kuna vitu vingine vitafata kama visa, kama ushuru, kama mabiashara mbalimbali. Sasa tunakuya kabisa ndani. Mimi kitu ile sisi tulikuwa naamini kwamba tuko ndani kabisa. Haikuwa kitu inafika leo, kweli inafika leo political official, me tulikuwa tunaanza kabisa na tabia yote tulikuwa tunayo kabisa. Tutafurahi lakini kutumika pamoja. Sisi tuko kuile wanaita nini SADC, tuko ku COMESA, tuko ku vitu vingi kabisa, lakini tunaangalia namna gani tunaweza kuwa undugu. Kitu kimoja napenda sana kui mwimbo ya East African Community, sijui kama mnaijua, wanasema umoja wetu ni ukuta. Ile ndio tunataka kabisa. Ile umoja tutatengeneza sasa ikuwe ukuta kwa wale watu wa adui hawaingie pale, sisi wote tuko pamoja. Sisi tuko wapya kule ndani. Siwezi kufika mimi mtu mpya kwanza kusema sisi tutafanya hivi tutapata hivi. Hapana, tunapaswa kujifunza kwanza. Tunapaswa kuangalia hao wanafanya nini na sisi tutafanya nini. Kenyewe wanatuletea kipya ni kitu gani? Tutatembeleana namna gani? Tutatengeneza vitu namna gani? Unajua kama unafika sehemu mpya, hapana kwanza kutangaza tangaza vitu, uangalie kwanza wao wanaishi namna gani, watatupatia manani makaratasi ile inaandika vyenye inafaa kenye tunapaswa kufanya. Siku zote tuangalie huku wa askari kama nchi na nchi ya East Africa haiwezi kuingia vita, kama kuna mtu tunaweza kusaidiana, ile vitu yote ile tutaangalia. Sasa hapa tunaingia kweli kabisa, ndio tutajua ke tunaweza kufanya ni kitu gani na kile hatuwezi kufanya na ile nchi tunayo ndani ya ile East Africa.